Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan tudkhilana biha jannatan 'aliyah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu, صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أوصيكم بتقوى الله تعالى وطاعته فيا عباد الله. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عليه الصلاة والسلام: اتق الله حيثما كنت. فيا عباد الله، فأما موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: الهروب من ديون الميت. Baada kumhimidi Allah na kumtakia ziada za khair mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, napenda kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha nami nakuhusieni katika jambo la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Maudhui ya khutba yetu ya leo anwani yake inasema kukimbia madeni ya maiti, ama ubaya wa kukimbia madeni ya maiti. Ikhwata al-iman wal muslimun, Waswahili tuna misemo mengi ambayo tunasema kidole kimoja hakibani chawa ama hakivunji chawa, kwamba mtu peke yake hawezi kujitosheleza katika maisha na katika kila kitu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an akasema, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, na kwa kila kitu amekiumbia pea mbili ili tupate kumkumbuka yeye. Hata mtu katika maisha anahitaji mwenza wake ili asaidiane naye. Ndio akasema katika sura An-Nisa, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, na muogopeni Allah ambaye tasaaluna bihi wal arham, kwa kupitia yeye Allah, kwa kutuweka sisi wanadamu sisi kwa sisi tunasaidiana ama tunaombana na tunaunga ukoo na matumo mbalimbali. Ikhwata iman, nikiwa na maana mwanadamu katika maisha yake anakuwa anakopa, anaazima na kufanya miamala mbalimbali ili kujiendeshea maisha yake. Lakini wengi katika sisi tunapokopa na tunawakopesha watu, hatuendi katika taratibu za dini na za Qur'an. Tunayafanya mambo ambayo yanakuja kutuletea madhara na mateso baada ya kifo chetu. Ukirudi ndani ya Qur'an katika suratul Baqara aya nambari 282, aya nambari 283, katika aya iliyo ndefu kuliko aya zote tunaijua, aya nambari 282, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha tunapokopeshana, tunapowekeana miamala, basi tuandikiane kama alivyosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidayn faktubu ila akhir al-aya. Enyi waumini, munapochukua madeni, munapowekeana madeni, munapokopeshana, faktubuhu, basi andikianeni hayo madeni.
Aya inatufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tunapokopa na tunapokopeshana, tunapofanyiana miamala ya amana, basi tuweke mashahidi wawili, wanaume walio waadilifu. Lakini tukikosa mwanamume mmoja, basi aweko mwanamume mmoja na wanawake wawili. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu anasema katika hii aya kwamba tuandike lile deni, likiwa ni kubwa likiwa ni dogo. Hata shilingi 50 umekopesha ama umekopeshwa, basi andikianeni. Usije ukasema mpaka shilingi 50. Naam, sikiliza mbele Mtume anasemaje kuhusiana na deni. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu akasema ila ajali musamma faktubuhu ila ajali musamma, andikianeni mpaka muda wa lile deni mwisho wake. Ikhwata al-iman, leo tunadharau maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tupo ambao tumefiliwa na wazazi wetu na watu wetu, anakufa maiti, anatangaziwa madeni yake, anasimama mmoja wetu mwanafamilia, anachukua amana ile na dhamana kwamba mimi nitalipa ama nitasimamia madeni ya maiti. Lakini cha kusikitisha, madeni ya maiti hatufuatilii kwamba huyu aliyefariki alikuwa anadaiwa na nani na nani, bali sisi tunasimama kidete na kuwa wakali kufuatilia wale anaowadai maiti. Kwa nini? Utapata chochote kitu. Tunakimbia sana madeni ya maiti. Sikiliza sasa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema nafsul mu'min almu'allaqa, nafsi ya mu'min inaendelewa kuning'inizwa, ambaye tayari ameshafariki, bidainihi, kwa deni lake, hatta yaqdi alayhi, mpaka alipiwe deni lake lile. Rawahu Tirmidhi. Kwa hiyo kama kuna jamaa yako amefariki, umechukua wewe amana ya kwamba nitalipa madeni, elewa anaendelea kuadhibiwa kwa deni lile kaburini mpaka umlipie, hata kama jukumu lile umelibeba wewe, lakini maiti ataendelea kuadhibiwa mpaka ulilipe deni lake. Bali katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa hamswali maiti mpaka imma alipiwe deni au deni hili lichukuliwe dhamana, na sunna hii ndio tunaifanya sisi. Lakini katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Salman bin anasema sahaba, ata nabii sallallahu alayhi wasallam bijanaza, alikuja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kusala ya jeneza, yusalli alaiha, ili amsalie maiti huyo. Faqala, akasema hal alayhi dain, je, maiti huyu alikuwa ana deni? Qalu, ama ameshalipiwa? Wakasema la, hapana. Sallu alayhi sahibukum, Mtume akasema mswalieni jamaa yenu huyu. Kuonesha ule uzito wa deni, Mtume alikuwa hamswalii mtu mwenye deni. Lakini leo sisi ni mabingwa kukopa. Hakuna duka usiojulikana kukopa. Unawakimbia wauzaji maduka, utawakimbia wangapi? Bali wengine leo hii madeni tunachukua makubwa makubwa. Inafika wakati masahaba ridwanullahi alaihim wanakwenda kukopa, anasema deni lako nitakulipa mwisho wa mwezi, lakini anayemkopesha anamwambia, je, una uhakika wa kufika huo mwisho wa mwezi? Kuondosha hivyo ndipo wanaandikiana, lakini sisi hatuandikiani. Ndiko pale ambapo ameshafariki maiti, ameshafariki mtu, anakuja mtu kudai, humwamini, na yeye pia anataka deni lake na pengine kweli. Ndio maana Mtume swalla sallam akasema kwa kuonesha umuhimu wa kuandikiana, Katika kitabu cha 40 Nawawi hadithi nambari 32, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau watu wangeliamrishwa kudai madeni yao, madai yao, laddaa rijalan amwala qaumin wa dima'ahum law yu'ta an-nas bid'awahum, law watu wangeruhusiwa kudai madai yao na madeni yao, laddaa rijalan amwala qaumin, wangelidai watu mpaka mali za dhulma. Angelisingizia tu mimi namdai marehemu milioni 1, kumbe hamdai. Wadimaahum, na anakwenda kwa kazi anasema huyu amemua mtu fulani, huyu amenipiga, nataka kilipwe kisasi. Lakini Mtume akasema waliaminu, ichukuliwe ushahidi ala mudda'i, kwa yule mwenye kudai. Afwan, Mtume sallallahu alayhi akasema uchukuliwe ushahidi kwa yule mwenye kudai, waliamini ala man ankara, lakini aliamini yule atakayekanusha kwamba sikufanya muamala naye huyu, basi atakula kiapo. Hii ni kuonesha kuwa uandikaji ni kitu kilichokuwa muhimu kabisa. Namalizia na khutba yangu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud, enyi waumini tekelezeni amana zenu, ahadi zenu. Lakini aya nyingine akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ala ahliha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuamrisheni kutekeleza na kurejesha amana kwa watu wake mliokabidhiwa. Tusikimbie madeni, kwani hata Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye alikopa. Ni kisa maarufu. Kuna bwana mmoja alitaka kumwadhirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa deni, lakini masahaba wakataka kumpiga. Mtume akasema la, mfundisheni namna ya kugawa, mfundisheni namna ya kudai, na nifundisheni mimi mtume wenu kurejesha madeni. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kutekeleza amana za watu, kurejesha madeni ya watu, atusahilishie tulipe madeni ya watu. Abu Bakar radhiallahu anhu anamjia Saidina Ali radhiallahu anhu anamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Rasulullah, nimeghilibiwa na wingi wa madeni. Anamwambia sikufundishi maneno ambayo ukiyasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipia madeni yako, hata kama madeni yako yatakuwa mfano wa jabal la Uhud. Anamwambia kila siku sema maneno haya, Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Tumwombe Mwenyezi Mungu atulipie madeni yetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'il alim wa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله وأنتم موقنين بالإجابة. إن الحمد لله.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخليله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أوصيكم بتقوى الله تعالى وطاعته، فيا عباد الله. Watukufu wa Kiislamu, tumeingia katika mwaka mpya. Mwaka huu tuanze na kuyalipa madeni yote ambayo tunayodaiwa, lakini vile vile tuweke wanafamilia, tuweke vile vile daftari, tuambie madeni ninayodaiwa naandika humu na ninao wadai niandike humu, ili haki zako zipatikane na haki za watu zirejeshwe, na kila mwanafamilia umfundishe namna ya kuandika. Lakini vile vile katika mwezi kama huu wa Muharram, ni mwezi ulio mtukufu. Mwenyezi Mungu anatuasa na kutuambia wala tudhlimu fihinna anfusakum, tusidhulumu nafsi zetu katika mwezi huu. Tumwombe Mwenyezi Mungu mwaka huu aujalie mwaka wa baraka, aineze amani kati yetu, upendo, mshikamano, atulipie madeni yetu, atutengenezee maisha yetu, atufanyie wepesi katika mipango yetu tuliyoweka, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وارض اللهم عن صحابة أجمعين، منهم أبو بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان بن نورين الزكي، وعلي الوفي الرضي، وعبد الباقي. اللهم واصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم رئيس الجبال، ووفقهم للعدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر وجرب الحرب والقطع والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها ما بطن، من بلدنا هذا خاصة، من قريتنا هذه خاصة، من بلاد المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام والزائرين قبل نبيك محمد من رسول عليه الصلاة والسلام، والسائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات برحمتك أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروا نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.